The person, Diana. This is a big day. Auntie, thank you so much for being an example, and you are a beautiful soul. Ni vile really a good person, Auntie, and I'm here for it. I'm here to witness more blessings, to see where we are going as a community. This, our Udaku, whatever community it is that we have here. I'm just looking forward to the big steps that we are taking. So thank you so much. Unajua tumekwama in the same place for two years. So let's try something different. Okay, that's all. Thank you.
Oh, wow. Profound, profound, profound words. Profound. Yeah, I like that you said tumekwama for the past 2 years and tumekwama tuki just boil ourselves in vitriol. We haven't grown anything. We haven't done anything. It's just been vitriol and hate. And so I think it's time for growth, like you said. And thank you. I accept your apologies. And I also want to apologize for anything that I said. And I'm not going to say if I said, I am apologizing for anything that I said that hurt you or any of you or made you feel uncomfortable or caused you pain, anguish. I
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
will talk to you tomorrow.
All right.
Yeah. Don't go to another life. Aya. Guys, don't engage Dama. Msimpandishe akipanda. She might wake up and want to climb up. Just let her be, okay? And those of you who have her number, just check on her. Just call her, send her messages of love. Damaris is not okay. Let her be, amke mpaka asubuhi and we see what happens, okay? She's not in a good place. This is not a person to be advised. It's not a person to be told anything. This is just not the time. So mwache tu hapo apoe. Sawa sawa. Otherwise, habari zenu, mko poa hapa?
Hey, Dama yuko nyumbani. Ati Dama Diana, Diana sasa.
Yeah, mwache. Fiti sana.
We aki nakwambia umefanya vizuri vile umemchukua huyu mtoto huyu msichana. By the way, she's not okay.
No, she's not.
Sana.
She's not.
Si utafute namba yake umuongeleshe.
Mwache tu apoe kina Steve Nice sasa, wacha wamuongeleshe. Let them talk to
Ah, wale bwana watamnini. Mi hata sitaki kina Steve Nice wamuongeleshe.
her.
Mi hata nilikuwa nataka nilikuwa na wewe.
We anakusikiza, you are the best person to talk to her right now.
Unajua Dama ako very delicate sahi. Unajua anaweza toa hiyo gari hapo na mshtukie kesho tuko na story ingine.
Ama umeona vile amemwangalia, unajua amemtusi moyo moyo mpaka akageuza face.
Umemwona hiyo macho amempatia, na hapo unaona vile amelewa, anaweza fanya chochote.
Eh.
She can do anything.
Sasa ndio mimi mfate muongee.
Sa lakini mimi sitaki kumwongelesha sahi because also you know that I also trigger Dama in another way. So it's a delicate balance. I have to be careful with her. I don't want to unaona sahi hiyo ulevi yake imemweka ananisikiza, which is good.
Okay.
So you take advantage of that, then you make sure she's safe. So you don't push her, because if you push too much, a part of her will wake up and she'll be like, huyu ni nani ananiongelesha tena? And then again, we are going back to square one. So you have to be very careful with her. So akikubali just for now, wacha akue safe for now, and then alale. Then kesho asubuhi we move. That's it.
Hata muongelele by the way.
She's in so much pain. Yeah, mwache tu. Bora tu, I think kwa platforms, maybe what we can do, mtu akimuona, sasa tutakuwa tu on the lookout kama watchmen, tukimuona tena tunamrudisha alale.
Yeah.
Hivyo tu. Yeah. Si ati tunamweka na story ati oh sijui makaratasi oh nana sio hii saa hii sio hiyo saa. This is not the time. She needs to be in.
Lakini unajua alikuwa sikizi mtu.
Oh, because unajua Dama tena ako mentally like disturbed right now because ameconsume a lot of hurtful things hii dakika kidogo.
Umefanya
Hata kama ni nyinyi mnaweza kuwa sawa, huwezi kuwa sawa, unaona?
Aya.
So we are assuming she didn't know these things. Imagine wewe ukipata vitu kama hizo juu ya mtu ambaye umemwoa, it can hit your head in a different way. So ako off kabisa. So with pain and lafu tena na pombe, she's in a very delicate place mentally. Anything small can change the trajectory of her life right now. So that's why she has to be careful. Nafikiria kesho akiamka we can have a sober discussion. Lakini Big Daddy ni rafiki takataka sana.
Ah.
Jini ni mbaya na Big Daddy.
Na unajua yeye anataka kusikiza Big Daddy na Big Daddy ndo anammislead.
Sasa Big Daddy mwenyewe badala ya kwenda kuchukua Dama hata maybe amweke kwake, alafu anamwacha Dama pale. You can't do that. Like when you're going to a person that is in shida, you cannot leave her. Unamchukua tu, unamkuja, unamleta hapo, hata kama utamweka kwa kiti kwako, be with her. But huwezi ukamwacha.
Hey.
That's not good. Unaona?
Ati amepiga simu ati anamsomea huyo mwanaume. Badala umchukue.
Hapana. And the truth is hata kama Damaris ako na shida zake, huyu mwanaume is another thing altogether. Si wadanganyi. So Dama akikuwa sober, she'll get the right advice, alafu she will know what to do next. She'll just be okay. Atakuwa tu sawa kabisa.
Okay. Sawa mama, wacha kuja akasikia tunamuongelelea.
By the way, ndio nilikuwa nataka kusema wacha nishuke, atafikiria tunamsengenya, akiamka atafikiria eti mnanisengenya.
Thank you mama.
Asanteni. By the way, thank you for hosting her.
People can't believe it, this moment. Everybody's shocked.
Why?
Auntie na Diana hapo kwa big screen muki.
Sisi ni watu wazima jamani. Sisi watoto.
Mi nilisema sitaki vita. Guys, I'm so tired of fighting, okay? And I'm also getting old, and
Yeah.
Yeah.
the things I have been going through in my life recently, medically, I just don't want to. Life is short.
Exactly. Hata mimi mwenyewe nataka at least by December, unaona at least tunaongea December itafika nitakula nyama vizuri bwana.
Yeah, we move on. Yeah.
Hizi keti za kijinga kijinga hazina maana Diana bwana. Sisi ni watu wazima
Hakuna. Hadi kila siku, oh, tutusi watoto, tutusi wazazi, tuvurutane.
na wazazi, hapana.
Like we are taking away all the blessings we need to have. No need.
Yeah.
Yeah. Tuachane kama hatuwezi sikizana, tublokiane, we move.
Kae kando, exactly.
Yeah, but uchokozi iko, tunaweza chokozana, unajua, lakini sio ati ile yenye mpaka unataka kufuatana na watu deeply. Me, I'm tired of that. Hiyo nimechoka.
Hebu tupigie makofi Kiki bwana.
Huu nina Yeah, me, I'm tired of that. And again, I'll say this, by the way, everybody here, because najua tumekwaruzana one way or another, I am so sorry. Accept my apologies. And Mimi, I would like to go to any platform. I would like to listen to conversations because mi napenda kuongea. So, yani, I want to go to places where we can talk, have discussions, we do things like that. Nimechoka na kukua in a place eti ninaingia mahali kidogo kidogo, nikiingia hata kama nimelala kwa live, ndio hiyo kapunye, nashtuka kwa usingizi. Nimechoka, unaona?
Lakini Kapunye unajua mimi na sauti yako.
Mm?
Kuna siku uliponyoka ukakosea ukaingia huku kwetu, watu wakataka kuongelea, nikasema ah, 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 ah.
Unaona?
Hebu mwacheni di, mwacheni, mwacheni.
Mm?
Hata mimi pia naweza sema hivi, naomba msamaha kwa yale yote tulikwazana, matusi yote, na naomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza. Kukosana ni kwa kawaida, lakini tusiende that deep ya kutukania na watoto na wazazi. So I'm deeply sorry Diana, sisi ni watu wazima, let's move on and make a better TikTok, si mambo na matusi all the time, na sisi ni watu wazima.
Mm.
Sawa.
Exactly. Yeah.
Exactly. I think Mimi, I think that's something I appreciate and I'll try to do better because at the end of the day, whether we like it or not, all of us are going to learn something from each other, one way or another, whether you like it or not.
Thank you.
You're going to learn something from one person, whether you like it or not.
Thank you so much.
Yeah. So we just need to be moving freely. We should be able to have discussions na we do whatever we do. No. Kuchokozana ndio tutachokozana, tunaweza cheka mtu, tuchekeleane. Of course, because we are people going to have conversation, but ile serious beef yenye tukitaka kukutana tunataka kuuana, me I don't want that. Mm-mm.
Yeah, on behalf of Team Yellow, sisi sote tuko sawa, tuna issue.
Sitaki hiyo.
Thank yeah.
Thank you so much. Mimi pia team bipolar, apologies to you. Ni hivyo tu. And I'm truly sorry. Yeah. Truly sorry to Tiffy, Kiki, Chemu and everybody else.
Thank you.
I just want my peace. Yeah. I just want my peace.
Thank you. Thank
I just want my peace. That's all I want. So thank you so much. Let's do that. We can do so much when we are peaceful with each other.
you. Kiki mute.
Unaona?
Yeah. Cheers, Diana.
Aya, asante, asante, asante. Hata wewe Mwakio uchunge, uchunge usikule hiyo nyama haraka sana.
Diana Nikome.
Aya.
Diana Nikome.
Wacha nikustakie.
Aya, usikie na aya basi.
Nimesikia jana akisema ati amekula ugali. I was like, huh?
We,
Nimesikia correctly.
Kwani usinilete.
Acha kusema.
haya. Haya. Don't do it. I'm telling you.
Tulia Diana, niko diet.
Just be okay, sawa.
Don't worry.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Najua unadanganya. Huwezi kula ugali sawa. Huwezi.
Hebu ni mute.
But if you kaka, kama if you listen, let me tell you, I'm so proud of women that are taking care of themselves. I'm very proud. Aki, I'm not lying to you. I would love for all women that are struggling with their weight to do the same. Like, take any options that are available. Take care of yourself because it feels so wonderful to live healthy and be okay. Utasikia vizuri nakwambia auntie, let me tell you, give it just one year, you will love how you feel. Hata utaona maisha yako imechange so much. You'll feel so much more confident. You will love.
The person, Diana, this is a big day. Auntie, thank you so much for being an example, and you are a beautiful soul. Ni vile really a good person, Auntie, and I'm here for it. I'm here to witness more blessings, to see where we are going as a community. This, our Udaku, whatever community it is that we have here. I'm just looking forward to the big steps that we are taking. So thank you so much. Unajua tumekwama in the same place for two years. So let's try something different. Okay, that's all.
Thank Oh, wow. Profound, profound, profound words. Profound. Yeah, I like that you said tumekwama for the past 2 years and tumekwama tuki just boil ourselves in vitriol. We haven't grown anything. We haven't done anything. It's just been vitriol and hate. And so I think it's time for growth, like you said. And thank you. I accept your apologies. And I also want to apologize for anything that I said. And I'm not going to say if I said, I am apologizing for anything that I said that hurt you or any of you or made you feel uncomfortable or caused you pain, anguish. I am truly, truly, truly sorry. Truly sorry from the bottom of my heart. And I hope I can do better. I hope that we can be able to have discussions and discourse that is geared towards helping women. Because me, I always feel bad. I know most of you might not even agree with me on this, but I love to see women grow and thrive. I'm team women every day, and it's so difficult for me to educate or even be with women when there's a group of women that are fighting, I'm fighting with. So it becomes difficult to support each other. So I think if we are working together and we are in a good place, we will change a lot of things together. So thank you. I appreciate that. Thank you. I accept the apologies. I hope that you also find it in your heart to forgive me for everything that has happened.
Aya, before next, tafadhali Lion for our hand, Team Yellow. Aya, next.
Hi, Auntie Mwakio, and everybody.
Hey.
I mean, this is so good. I don't know what to say. I've never been up here, but Team Yellow, you guys have been my guys. And I just want to take this opportunity to say thank you and everything you guys have done today. I'm in tears. I've never been up here. Diana, thank you for making this, I mean, possible for, I mean, Mwakio, you are my girl and I love you so much.
I know, baby.
And all you guys, Team Yellow, really, I appreciate you. And I'm really happy for everything, all of this. And that's all. That's all I want to say. And thank you. And until you can drop me, and I'm really happy for you guys. And forgiveness is everything. Thank you. You can drop me.
And Mzuri Babes, if you want to come up, you can come up. Aya, Team Yellow, chukueni mic.
Hey D.
Hello.
There's a lot to say, but I'm happy for this moment. Najua tumevurugana sana.
Happy for this moment.
Yeah, sorry about that. Najua tumevurugana sana, but it doesn't cost anything to say sorry sometimes, right?
Yeah.
Receive my apologies for the maybe hurtful words I may have said, anything that I may have triggered you with. I'm really sorry about it. And yeah, nimekurelease kutoka kwa roho yangu. Sina uchungu yoyote. I remember we used to like talk a lot, share a lot, discuss very important conversations, just apart from udaku. I'd like we go back to those kinds of conversations, pass by sometimes, tunaongea, right? We go back to the old times, the good times, right?
It's the good old times when we used to talk about everything and anything, go to sleep and then wake up happy again, you know?
Yeah. So, yeah. Yeah.
Yeah. Mm.
So, yeah, cheers to new beginnings.
Thank you. Thank you. I embrace that fully. I embrace that fully. And I also want to apologize to you, Tiffy. I'm going to apologize to you specifically, first of all, because I body shamed you. I'm really sorry. And I also talked about your child. That is wrong. I take full responsibility for what I did and said. I acknowledge I did wrong. I mean, there's no reason for me to have done that at all, none whatsoever, considering what I stand for. I hope that it doesn't happen again. I hope that I do not put myself in that place again. And I hope that I do not put you in that place again. I am really, truly, deeply sorry for doing that to you and for the pain that I caused you. I'm not going to say might have, but I know I caused you pain because I've been there. I know how it feels to be in that place. So I'm really sorry.
Apology accepted.
Thank you.
Chemu, Time, Braven.
Yaani natengenezea mtoto baskeli kidogo tu namalizia. Kai aki but nasikiliza aki kidogo tu.
All right. Yeah, but anyway, ni vizuri vile tumesikia, and so yeah, moving forward we are looking forward to seeing how things will take place from here. So asanteni. Hi Jackie.
Chemu simu hata ame block ni ame mute na Chemu. Chemu sidhani kama ako hapa.
Good morning, everyone.
Okay.
Hey, Kiki, Tiffy, Chemu, Brave, Nina, and Timwakir, and Diana Rose. Hamujambo. How are you doing, Nina?
I'm good mama, and you?
I'm fine. Leo tunaenda walk.
Usiniletee na nani?
Sina kupatia bula wangu ende na yeye, wewe koma. Haya basi, mimi nimekuja kuambia Diana. Diana, pia mimi ni mchokozi tu, lakini mimi sijai kukubeba kwa roho. I'm just a big mouth girl and don't take me serious. Na kama nishai kukukwaza in any way, girl, I'm sorry.
That's okay. Thank you, Jackie.
Yeah, but mi sinanga chuki na wewe. Time pia ameniandikia kwa WhatsApp, ameniambia anakam sasa hivi.
Wacha tengeneze baiskeli yake.
It's okay.
Sisi asituware.
Anatengeneza baiskeli yake hiyo Sunday, na Mungu alisema watu wasifanye kazi, yeye anafanya kazi kwa nini?
Tengeneze baiskeli yake huko polepole.
Who does that? Kiki, good morning my baby. Leo hujanisalimia, sijasikia.
You saw Diana Rose, thank you so much darling. Thanks for coming. You are welcome anywhere. Unatupata sisi team yellow. Hata sisi tutakuja huko kwenu. Mimi nitakuja nipande niwasalimie, ni make peace na wale wengine waliobaki na maisha iendelee. Life is too short bwana.
Mm-hmm. Nipo.
Hatuna mimi sina kinyongo na sitaki kuwa kinyongo na sifatizii mtu. Kila mtu ajibebe mzigo wake mwenyewe, na sisi hatulazimishi mtu kuomba msamaha. That's it.
Yeah, and this does not mean that you can't criticize me. Me, I'm open to criticism, and I would love to hear that. I'm open to challenges. It's just that I think what we need to do moving forward is just have respect for each other. Unajua, we can still call each other out, but do it respectfully. We can still challenge each other, but with respect, because that's the beauty of it all. Unaona, the beauty of TikTok is discussion, hivyo tu. So I think tu itaendelea vizuri. I think we'll be okay.
Yeah, true.
Okay, hi Diana Rose. Hey, mimi nilikuwa nervous kufungua mic hapa. Pia mimi I'm really sorry vitu nishai kusemeshaga pia. And whatever is happening, imehappen leo, I really like it venye naenda na izidi kuendelea hivyo hivyo. I'm really sorry vitu nishai kuita na majina fulani. I'm really sorry. That's what I can say.
That's okay. No problem.
Sawa, asante.
Okay, in addition to that, nimeona kila mtu hapa amemute. I wanted to say like good morning Kiki Cute, hata kama hujanisalimika, sijui kama uko hapa mama. Happy Sunday.
Niko hapa, niko na heko na ngoja mute nyote niongee. Nikitaka kuongea mna na nini niko na heko.
Haya basi, acha ni mute ndio uongee mama. Haya.
Okay. Hi guys. Louis, poa sana my love. Hey Diana, thank you for coming. Auntie, thank you too for making the bold step. Tumekuwa na grudges, mvutano here and there, vitu ambazo hata hazina mwelekeo. There is no day tutawahi keti tuseme the past 2 years we've been trolling each other beneficial to any of us in any way. If anything, that has been a loss to us. We never even sat down to appreciate the little things. Unajua hata kukua hapa kwa mtandao and you can communicate with the Kenyan from other countries. You see, hizi ni privileges.
ambazo tungeketi to appreciate as people, like gosh, you can connect with someone from other countries. Unaona, hizi ni privileges ambazo tulifaa kuketi chini tunafurahia, si unaketi unaamka umesha troll nguo ya mwenzako, unalala ukiamka unaona mwingine sijui amefanya. This is the right time and I thank God we had to go through all that, all those lessons, because kama maybe labda kama hatungepitia all those lessons, we could not be here right now. We needed those lessons, we needed every step of it. And thank you because no one hurt the other one much. Hamkwenda mpaka kwa ground kuuana. At least ilikuwa inaishi hapa tu kwa trolls and wherever. And to anyone who has been hurt by these things, poleni sana. Kama ushaitajiwa mtoto, ushaitajiwa, umekuwa body shamed, umeambiwa chochote, don't hold it at heart. Just forgive and forget. Nitaambia hawa, unajua hawa ni wakubwa wetu. Sasa Diana Rose na Auntie. Diana ni leader wa team Bipolar, Auntie ni leader wetu team Yellow. Thank you for setting us an example and teaching forgiveness to us. Thank you so much.
Thank you, Kiki. Wacheni niwachekeshe. I used to confuse Kiki and Wild Kenya. I didn't know who was who.
Mbona
So, nilikuwa naambia huyo ni nani anaongea, naambiwa ni Wild, nasema ah, ni Kiki. So I used to confuse the two of them, but anyway, now I'm seeing this Kiki. Now I can see the difference. I used to confuse them, both of them. So thank you so much, Kiki. I appreciate your kind words and I echo your sentiments too. So thank you. Thank you very much.
Tifi, hebu nitoe block. Unajua tulikunywa potassium, macho ilikuwa kipofu kidogo. Nitoe block.
Tusirudi huko ya potassium.
Asanteni sana, mwaka unaisha vizuri, mambo ni kama haya. Undugu ni kufaana, kusameana na tujenge Kenya pamoja, si ndio?
Ni hivyo. Nimekuwa nikiunblock watu hapo mpaka TikTok ikaniambia you cannot continue unblocking anymore. Guys, akili ya aibu jameni. So I will continue unblocking people, like I mean wenye nitakuwa nimeona I'll be unblocking you. Guzuri, we have many platforms zenye ninaenda nikikuja nitakuwa na unblock and thank you so much. Mtaratara, asante sana.
Karibu, I love you anytime, boo. So nini, new art, after Odinga died, we just remained as orphans.
Akimtaratara wewe.
Tuendelee kusameana, tujenge Kenya pamoja. Thank you.
Pesh amesema unblock us.
Nimeenda. World Kenya pia huo nitoe block. Potassium tulikunywa.
Mimi mi sijawahi
Aisha.
Hata huko block, imagine.
kukublock. Nikublokie nini mimi sasa? Kwanza
Mliniblock ile siku ya potassium.
Block yangu,
Nime
no, no, no.
block zetu zinakwanga zimejaa zile pseudos.
I've never blocked you, by the way.
We don't block real accounts.
Mbona mnanivuruta hapa? Mnataka nipigwe mawe
Vani unaogopa mawe?
Pesh,
eh?
Kumbe unakwanga mwoga.
unaonaje hii nini meeting ya leo, Pesh?
We, mimi hata nimeitwa nikapunguruka boom, nikafika huku mbio, nikasema ala, huku ni wapi? But it's nice, mtu akitaka kuomba peace it's okay. Pia Diana naye amepigwa mawe sana kwa hii TikTok, unajua, so wacha tu aombe peace, aombe msamaha na peace yake. Kama mtu anajua hana peace, wacha tu uombe msamaha ndio ukuwe na peace. But hata sijui nitasema nini by the way. I'm just speechless, but nimependa tu venye ameongelesha Dama. Unajua I was here by the way following, but nikaondoka.
Na hiyo kitu ya Damani nikakuja nikapata ikiwa nusu akipelekwa kwa bed. I've been watching that lady na sometimes it's sad watu kupitia vitu kama hizo. So Diana, at least you did good. That one nitakupatia flowers zako. Umefanya poa sana kumuongelesha na you guys you reach up to that girl. Yeah, kwa ndoa tumeambiwa kwa ndoa ni kugumu. Kwa ndoa lazima ukae ngangari. Lakini leo sintachambwa. We.
Auntie TB, Auntie Tialala.
Yeah. So anyway, I'm happy. Yeah, you reach out to her. Mi sina mengi by the way. But Diana, please uni unblock. Tufungulie tu tukuwa tunapita tunachungulia. Tunakaa chini ya maji tunachungulia. Tufungulie please. Like unblock people. I think you have like 10,000 kwa block list. Umefinya kila mtu. Kule hata unge weka uso.
Pesh, kwa nini unataka Pesh, hebu niambie kwa nini unataka ni unblock?
Ni unblock ndio unajua mimi sometimes wanapita na kusikizanga sometimes by the way. Na Diana, kuna clip ingine nilipatananga nayo kwa TikTok, I talked about it, ilikuwa ya Sandra. Na nilikuwa nimefungua live nikasema sijui kwa nini watu wanaeka Sandra kwa big screen, wanamuongelesha like akisema nidinye nipewe pombe, wanacheka, wanaeka chekesha. So nikawa nasema mbona sioni mtu anaambia Sandra the truth, unaona? So nikakuja nikapata na hii clip nikasema wow, this was very beautiful, it was very very nice. Na tunaona hata Sandra amechange, alienda huko rehab na yeah. So I loved that one, I loved it. So mi sina mengi, yeah, wacha tu ni drop lakini unblock us. Sawa. Sasa kule kwingine utaficha macho wapi? Tutapigana usiku mzima kule kwingine we. Haya, asante.
We bado unataka vita Pesh?
Ah, lakini sometimes pia violence ni tamu once in a while, ama urongo na nyinyi? Peace ni poa, lakini once in a while, ile yani once in a while.
Once, yeah, Pesh, lazima, yeah, once in a while lazima urudishe mtu back in line.
Tusemeni tu the truth guys, tusemeni the truth.
Lakini si kuoverdo, lakini ya hiyo nadhani itaenda ati kabisa.
Yeah, hii ya daily guys, wait, hii ya daily ina drain. Hii ya daily is very very true, ina drain. Violence ya daily is very draining, but ya once in a while okay. Hii kila siku usiku the same thing, yani hata hakuna positivity, unachoka akili, unaona? Yeah, but ile unaachilia once in a while, unachamba kweli kweli, alafu yeah, it's sweet, it's sweet. Tusi
Yeah. Too much of something is dangerous.
danganyana.
Oh, by then nilikuwa nataka kukuuliza kitu. Niliona kitu kwa FYP. Ulikuwa umehost akina Wajackoyah?
Jana nilikuwa nimewa host Wajackoyah na hatujatukana mtu by the way, it was a very nice live na nilikuwa na try nimekuwa nikiongea na Wajackoyah by the way behind the tent, amekuwa akinicall a lot of times. Anapitia mambo mengi by the way, he is going through a lot. Vitu zingine siwezi sema hapa kwa live.
Oh. Oh, okay.
Yeah, but he's going through a lot. Hata nimekuwa nikimsaidia chini ya maji because I know Kenya napitia, na ndo akaniambia Pesh, mi kila time hata nilimwambia naweza fungua live yako, it's not a problem. Akaniambia no, I feel safe kwa platform yako, unaona? So nikasema okay, we kuja jiongee. Kwani mtu akitaka kupanda kwa platform yako utamkataza? Diana, if somebody want to speak, si utamwacha?
Oh, to climb on my okay, I don't know, maybe we are all different, but currently Presh, because umeniuliza, wacha tu nikuambie mimi I don't think ninaweza nikapandisha familia ya watu kuwaongelesha, au kama maybe say familia ya Nyako ama familia yako ama let's say maybe hata familia ya JB ama Mwakio.
Yeah.
I think I have gone through some things that are teaching me how to be a bit sensitive and careful, because I think family is very delicate, and after what happened
I want to unite them. You never know, Diana, what I want.
to my family.
You never know.
Okay.
I think maybe you might think you can unite them, but the truth is, Pesh, you really cannot unite them. And
I've been trying chini ya maji. Wewe hujui Diana, nimesema I cannot open up hizi vitu.
I know you don't have to open up, but nataka tu kukuambia tu, si kwa ubaya.
Yes.
I know that you are making all the efforts to try and unite them, but the truth is it's not gonna be possible for you to do so. And I'll tell you one reason why that maybe is not known to you. Some of the things that are happening in some of our families, they come from a place of ancestry. Ni kitu ya ukoo, ni kitu ya damu. Kwa hivyo damu ndio lazima isuluhishe. Wewe ni mtu wa nje, kwa hivyo ni ngumu sana usuluhishe kitu ambayo imefanyika Ujaluoni, na si eti inakuwa tribal. I'm just being honest with you. The issues that have happened in that particular family, they are deep and they stem very deep in ancestry. And if you're a person that understands roots and ancestry, yeah.
But ngoja kidogo Diana, hii mambo nasema I cannot unite them because it's family. Actually hata umesema uwezi hata ingilia mambo ya family bla bla bla, but pia wewe ulituletea huyu mzungu wa nani wa Damaris, unaona, ulituletea kabisa picha, hata watu wako wanamjua like so when you tried to
But haikukuwa nini? Haikukuwa mimi kujaribu kuwa unite. Ilikuwa hiyo ilikuwa chai, unajua?
Yes, I know.
Haikukuwa Diana, haikukuwa Diana Pesh.
Na haikukuwa mimi pia.
Yes, it was not her, it was me.
Sasa niulize Pesh kitu. Pesh, let me ask you.
Mwagie Diana damu, it was me because we had a difference with the Damaris yenye ilifanya tuende deeper. So it was not Diana, it was me.
Yeah, so mimi si kuelewa. Kitu nasema kuna vitu ambazo za familia, kwanza vitu ambazo zinahusiana na urithi. Hizo ni vitu ambazo ziko deeply rooted in family and blood because it is something that is moving from a generation to another generation. And those are very delicate things. Si rahisi uzitengeneze. Hiyo ndo kitu ninaweza nikasema. I know you mean well, I know your intentions are pure, but
Sasa yes, nataka unajua this guy has been reaching me, unajua pale chini ya maji ananipigia, tunaongea. Sometimes ako in a bad state kama hii ya Dama, unaona? Yeah.
Yeah.
Ako in a bad state kama hii ya Dama, unaona? But hiyo time ako kwa hiyo bad, hata ningetaka kumleta akiwa kwa hiyo bad state yenye sasa venye Dama anakuja hapa kwa live, ningemleta na nimweke pale kwa screen najifanya chini ya maji, unaona?
Sasa okay, sikatai ya kwamba wako in a bad state.
Yeah.
Everybody can see they're in a bad state. But what I'm telling you is that their problems, they are things that an outsider cannot mitigate.
Yeah.
You as a person that is not in the family, you might be thinking you are solving. Unaona kama sahii wewe unakaa na hao pale, lakini kuna yule dada yao mwenye anazidi kupata machungu kwa vile mnakaa pamoja. So you are not helping, you are actually causing more stress.
But okay, I understand you Diana, but nika hii machungu hata naipata hata before hata niwalete kwa live ama because si imekuwa tu like unaona tu kwa live anafungua hata yani hata bila wao kukua kwa live yangu, so it's something which has been happening, unaona?
Unaona, mimi kuna time Wajackoyah alikuwa anauliza kupanda kwa live yangu na nikakataa. Na nilimwambia mimi live yangu siwezi kukupandisha uongelelee dada yako kwa sababu mimi ni Mjaluo, naelewa ukoo, damu yangu ni ya Kijaluo na naelewa issue za family. So nilimkataza. Kuna time pia akajaribu kama tuko pale hivyo kwa JB, nikamwambia JB amshushe because sometimes when you sit with family, it's just the same way like now, mimi ukichukua ndugu yangu Roy kumweka kwa live ati mnatengeneza mambo mkiwa na Nelly, utanipatia machungu.
Yeah, but unajua Diana Rose, that is my platform, unajua. And you have your platform, I have my platform, Mwakio kuna platform yake. You do what you want kwa platform yako as long as I choose mtu au choose familia ya watu, unaona?
I agree.
I can bring anybody kwa live yangu, unaona?
I agree.
As long as kama unanililia Pesh, I want to come to your platform. Actually, I will give you the space. I will not bash you like go away, I will not up you. I will not do that. Ama
No, you don't need to bash anyone.
according to me, that is my opinion actually.
Okay, now let me ask you a question. We're just having a discussion, and I wanted us to have a sober discussion.
Yes.
I wanted to give you an example. Like now, before nilikuwa me nimekublock, tulikuwa hatuongeleshani, si ndio?
Hata umeniblock saizi.
Before today. Yeah, ndio nasema bado nimekublock. But sasa niseme sahii, for example, vile tulikuwa pale hivyo na all that tension and vitriol. Alafu mimi ukiwa na differences na dada yako, let's say your sister, alafu uone nimepandisha dada yako kwa platform yangu na wewe, mimi na wewe tuna zuzana, how will you feel?
Hata okay, dada yangu first of all is not active, yani hayuko kwa TikTok.
You know, I'm just, no, I know that your sister is not, I'm giving you an example. Just, I'm not saying she's on TikTok. I'm just giving you an example. How will you feel?
They will never do that anyway.
Okay, good. So you know that they would never do that.
Yes, they will never.
So
They will never do
why would they never do it?
because they actually they don't like social media. They have different life.
No.
In my family mimi tu ndo mwenye tu nakujanga live, so they will never be on TikTok.
Is there any other reason? Mm,
Yeah, so huwezi wapata.
okay.
Hawawezi si hata walianikwa kwa hiyo side ingine ulimuona? No, hakupanda anywhere and she was there, she saw everything.
Yeah, because exactly. So she had the choice of climbing, but she chose not to because she understands family and how delicate it is.
Yes,
So that's the same thing I'm trying to tell you.
exactly.
Like your sister has an understanding of her boundaries and where to go because it can harm family. That's what I'm trying to say. So picture that scenario with what is currently going on on your platform. That's what I wanted to tell you. Najua maybe huwezi elewa vitu zingine. Yeah, I know you want to help the way you're saying you're helping, but I can tell you the best way to help on this situation, because nimesikia kuna maneno ya urithi na maneno ya land. I think it's safer for you sometimes to allow these people to go through whatever they are going through as their family without you being in the middle of it.
Yeah, but the main point was not the urithi thing. The main point was kutukanwa kwa live. Hiyo mambo ya urithi, it doesn't even concern me. Na mashamba zao sizijui, but Wajackoyah reached me out, the whole family wanaona clips, they have been abused, like kuma yangu ndo inakufanya sijui bla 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 hizo vitu, na amekuwa mahali pabaya and he wanted a platform and he felt safe in my platform. Mambo ya shamba doesn't concern me.
I think Wajackoyah has a platform. Kama they are genuine about talking to their sister, they can always open their platform. They are using your platform to settle their scores with their sister, which is not kind.
Yes, they have their platform, but he wanted to be in my platform.
Okay.
Yes, you know what? Eh? Don't let yourself ukuwe caught up in someone's family affairs. These people, they've had their issues since probably childhood, since the parents were around until they left. So you cannot understand the things that they have gone through. Huwezi jua until you sit with all of them ndio uelewe. Unaona, so kama if Wajackoyah has something to say, they normally come live. Even Churchill opens his own live. Why don't them waifanye kifamilia?
So the mistake is him to be on my life. Ama what is the big mistake?
No. To be wewe sasa wewe ndio uko caught up between the family na hujui the clear info.
I just gave, I'm the host. I gave a platform.
So now you see that giving a platform is you're giving an opportunity for the tensions in the family to become more. Because imagine if you did not give the platform, then there would be no conversations about the family on TikTok. So me, I believe if the family wants to have any conversations, kina Wajackoyah, kina Churchill wako na followers. Kama kuna kitu wanataka kufanya kusema, let them be man enough and do it on their platforms. Let them not drag you into their differences that they have with the sister.
Because when that is happening,
Okay, Diana, let's move to the next topic I have had. Thank you so much.
okay.
Okay.
Okay, fine. Yeah.
Okay. Any other question?
Lakini Pesh, kwa nini wewe ulichamba familia yangu na mimi sijawahi kuchambia family, to be honest?
We, sasa hii ndio inabamba.
Unajua you put my whole family.
Mbona hiyo swali hujauliza huku na pia huku ulichambwa?
No. Hapa nimekuja hapa na wakaniomba msamaha.
Ukaomba imeisha.
That's the difference. Yeah.
Msidanganyane, sisi tulienda draw.
Yeah.
Alichamba, tukachamba.
Sasa kwangu ndo
We umeulizwa, we ulichamba, yeye hakukuchamba.
Wewe amekuuliza wewe ulimchamba na yeye hakukuchamba.
Yeah.
Diana alikuwa ananichamba pia. Diana ulikuwa unanichamba kwa nitukana na mwenzako huko.
No. Mm-mm. Pesh, I have never sijai kukuchamba. By the way,
Ebu kwanza, unajua niliambiwa pia wewe ulikuwa unatumana watu waende kwetu, wewe na huyo mwenzako.
mimi Diana.
Yes.
No.
Nani? Yes. A lot is coming, Diana. A lot is coming.
So let me tell you, whatever is going to
Pesh, uko na evidence.
Wacha, nimekwambia a lot is coming. I know what I'm saying.
We,
I know.
Pesh, I'm telling you confidently, Mimi, even if you bring evidence, it will never catch me.
wow.
I'm a hand, mimi hata nikitaka kukuua nitakuambia ni mimi. I have nothing to hide. Why? I'm not afraid of what I've done. I always take responsibility. You will find nothing on me. I'm sorry. Kama kuna mtu anakuletea maneno, tell them to do their homework. I'm not involved.
Hapa hatupigani, hapa hatupigani, nafanya tu kuongea na Diana.
So ndio nakwambia, whatever it is that you heard, it has nothing to do with me. Nothing. None whatsoever.
Okay.
Yeah.
So evidence ikitokezea mkitumana with that friend of yours.
Mimi, guys, evidence ikitokezea ati mimi nilitumana mahali kwenu, mimi Diana Rose, nitakupatia lions 10. Uko tayari? Na we pia kama hauna evidence utanipatia. Let us agree here kwa Auntie Mwakio.
Okay. And why were you calling me Tina?
No, I'm just asking. No, let's agree on that now.
Okay, nimesikia. Why were you calling me Tina?
So is it a yes or no? Have you accepted?
Yes. Nimeelewa, nimesikia.
Okay, good. Mumesikia guys?
Yes, 10 lions evidence ikitokezea.
Yeah, mimi ndo nitakuwa nahesabu hizo lion.
Aya. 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 Sawa. So another thing.
Juu kuna Diana, unajua kuna mtu alipiga mamangu na private number, that's why I'm asking. Anyway, why were you calling me Tina?
No, that's not true. I was calling you T9 because it meant a dog. You know the way dogs bark, the T9 dog. And I did that because you are constantly barking about me and my family while I don't talk about you. That's why.
But you also back 24 hours, non-stop. At least I can back 3 hours, Diana.
No, but it has not. You know,
Imagine backing 3 hours and you backing 24 hours non-stop.
me, I don't.
It's so bad, you know.
By the way, Pesh, I don't bark. I have conversations. I never scream. Yeah, I don't. I have conversations. I never scream. I don't bark. And I also don't talk about people's families who don't talk about me. Like, I think it was wrong for you to put my children, my husband, and talk about them like that. Mimi, I've never attacked your husband or your children. And I never answered you. And if you go on TikTok, you'll never find a recording of me talking about your family. So I think if there's any,
No, you talked about my children that ukasema napigwa na bwana and my kids don't love me. Do you have boxes?
that's not true. That's not true.
Doc, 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 doc.
I just, no. No, I've never talked.
You said referring to the other one like wewe unapendwa na bwanako, Pesha na kuonea wivu because apendwi, sijui anapigwa na watoto, sijui anapigwa na bwana.
No, I say this is what I said, what I said.
So okay.
This is what I said, and I'll repeat it. I said,
And that's why that thing made me now to troll you after you say yes, I know what I'm saying.
no. Let me remind you what you did. The reason why you told me, because you might not remember. I had not done anything to you, but people were talking about, Magazeti were talking about calling my job that I'd lost my job. And then you went to Google to get my job's address and you brought my family to troll me. It had nothing.
I have never brought your address for in Google where you work.
Yeah. No, the address for my job, you put a picture and you were putting it on your live, and then you were putting my whole family picture alongside it. So I didn't do anything wrong to you. I didn't do anything. And perhaps the negative thing I've ever done or said to you is call you T9. But I've never touched on your family. Never. Actually, I barely talk about you.
No, you talked about my kids.
That's why I also went low.
I said that anybody.
No, you can't accept.
No, let me tell you what I said. I said that anybody that is constantly attacking children and a husband is a person that is perhaps not receiving the same love from their husband and children. That's what I said. I remember my words. So that's what happened. So anyway,
Diana, I wait for your family. The time, by the way, the time niliona ID yangu imewekwa pale ya mamangu and you are there seated cheering. Na mimi nikafanya nini? Nikalipuka. I also have feelings.
Lakini Peshi, huwezi kuzuia mtu, platform ni yake na uko na issue na yeye, unataka pia Diana kubebe mzigo wake, and yet on this side wewe pia uko na issue na Diana.
but
Tumalize tu hii story.
No, that's why ndio maana nilimtusi.
No, but you can't to see me of something I've not done. You are giving me responsibility of somebody else's mistake. Mara mingi we unakaanga kwa lives penye ninachambwa na umenyamaza, huwa sisemi Pesha alinyamaza.
Peshi, unafikiri kwa nini Diana alitoka kwa JB? Because Diana was being trolled for no good reason because of JB. Sasa ndo maana alitoka. Unaona?
Yeah, I know.
Yeah.
I know ametusiwa sana. Yeah. Anyway.
Anyway, it's okay. Wacha tuachane na hizo maneno basi. That's fine.
Yeah, it was nice. Mimi nimekuja kusema kenye kimenileta hapa, by the way, I was coming to say that it was nice kenye umefanyia Dama saa hizi. At least, first of all, I was shocked. Sijui turudi hapo nikuulize kitu. I hope hautakasirika. Unajua. Maybe umefikiria you change.
Unajua mi najua ni kunilisha sana kuandikia hizo vitu ndo unauliza. Do you know that? Unajua mimi niko na kuna venye unatupiwa message unasoma ndo unauliza.
I don't, hata sina namba ya kunilisha. I swear to the living God.
Haikuji kutoka kwako Pesh.
Ah ah. Wacha nikwambie hata
Maana you are not answering your questions, rather you are asking questions on top of a question.
you should not mention Kunilicious because I have never even told hi Kunilicious kwa inbox.
Unajua Pesh, tunakusikiza vile unauliza hizo maswali na vile wenye zenye wewe
Sina namba yake.
Unaongeaga vile unaongeaga.
unaulizwa venye unajibu. That is analysis.
Yeah.
Tunasikiza venye unaulizwa na vile unajibu. You are not answering questions, rather you are asking questions on top of it.
Naogopa kumtaja, ningemtaja mbele ya kila mtu. Ni yeye ndo anachukua hizo questions.
Yeah.
But you cannot.
Pesh, ongea ukweli yako ya roho. You are even nini una stutter. It means you're somehow lying or somebody is coercing you to say this.
Unaongea na voice yake tunaisikia.
Ukweli mgani? Unajua mimi nimesema like Diana alinitukana kaniambia watoto wangu ananipiga na napigwa na bwana. Unaona? That's why naonea sijui mwingine wivu juu anapendwa napelekwa dina. But she's not accepting. She says that. She said that. So you can't tell me sijui apologize. Huyu mwingine anakataa kenye alinikosea.
You have evidence of her saying it.
You can't.
Nobody, and actually nobody has asked you to apologize.
Yeah, you have to accept the mistakes
Hakuna mtu amesema
No,
and then we can forgive each other if
uapologize, Pesh.
Pesh,
you cannot accept, I can't. That is me.
Pesh, we are, I don't know why you are getting upset.
Sorry.
First of all,
Juu hapa watu wananivamia sijui nini sijui nini. No, I stand with my guys. I have a stand.
Hatukuvamii. Pesh. No, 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 no.
Mimi sipelekwangi hivi hivi.
We are talking. No, nobody is attacking you, Pesh.
Uh-uh.
Wacha kuangalia ni kama unatakiwa.
Pretending to be tough and yet you're not tough.
I think it's okay, guys.
And no one is attacking you.
Also, I don't like venye muna bring like sijui Kunilicious.
Yeah, sit down, chill, let's talk.
Kwanza, why are you bringing Kunilicious here? Sijui anani text. I don't even feel good when you say that.
Yeye na nimemtaja Kunilicious anakutext. Mwambie nikujibu.
Mwakio, nikwambie basi sina hata namba ya Kunilicious. Hata hajawahi niambia hi kwa inbox. Can you believe that?
Huwezi kutana beste na mtu mkose kuongea kwa TikTok.
So maybe wacha tumalize hivi. Let me just, wacha niseme hivi Mwakio and Tiffy, maybe so that Pesh can, Pesh, I'm not looking for an apology from you, and I'm not looking for that. Maybe because you've talked about an apology. No, I wasn't looking for that. I was simply asking a scenario that involved you and I. And if it's something that you do not want to take responsibility for, that's okay. If there's any, if there's any, and I'm telling you, this is what I want to tell you.
So did you take responsibility? You also have to take responsibility. Yeah.
I always take responsibility for what I said. And I'm repeating, this is what I said. I said when I was referring to JB that you are insulting her because most people who insult children and husbands are people who do not receive love from their children and their husbands. Those were my words.
And that's the responsibility I'm taking. I'm taking.
So the time you insulted, wait a bit.
And listen,
The time you insulted Boscan child, you was never receiving love.
I believe,
Does it mean the time you was insulting Boscan child, you never received love?
and let me tell you, let me tell you, Mwakio, wacha tu nimjibu, wacha tu nimjibu.
Mazee, Pesha, hatuta allow that conversation here. Diana, wacha tu nimwambie, hatuta allow this
Hmm?
I can drop.
conversation here because yeah, you just drop peacefully.
Bye, thank you. But it is like this.
Hatutaki maneno. Wewe mwait Diana afungue live ya, ufungue live yako muite huko. Hatutaki hii corruption unataka kutuletea. Sasa umeanza mambo ya Boskani yametokea wapi? Kwanza unaandikiwa maswali unasoma vile yalivyo mpaka tunasikia vyenye mwenye anakuandikia mpaka ninasikia mi I don't guess wrong. Mi najua kabisa ni nani anakuandikia hizo vitu. Wewe mwenyewe hata uulizage hayo maswali. Na utatuharibia peace yetu, Pesh, please. Please kindly go do you. Let us do us. Thank you. Na hakuna mtu amekulazimisha. Time unaona hapa tujamlazimisha na yuko hapa. Hata tuwezi lazimisha mtu ndo kesho useme nililazimishwa na so and so. No. Hatuko hivyo sisi. Hai, sisi tunataka peace yetu bro.
Auntie, thank you, darling. Thank you.
Anyway, sijaongea and I just want to say something. Nataka pia kusema kitu. Auntie Tibim, Auntie Tialala, Auntie Hoye. Thank you so much.
Oi.
I'm so happy for these two people coming together, or for these two teams coming together. Guys, peace is very important. Peace is very, very, very important to each one of us. Tupende kuwa na amani. I'm happy. Mimi ni ule mtu napenda amani, hata auntie anajua I love peace and I love where people are united. Hii mambo ya matusi hapa na pale, let us stop it. Tunaweza fanya something else. We can do better, guys. So mine is to say that I'm so happy for these two people coming together. Na mtu yoyote mwenye anataka amani usimnyime, acha akuje ajieleze, aseme mi nilikosea and I'm sorry and accept the apology. Hata Biblia inasema mtu akikosea akiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu anasamehewa. So tusameane and I'm happy for that. Another thing, auntie, najua tutachambwa. People kutuchamba. Angalieni kwanza especially Makena na Diana amejipeleka pale kwa Mwakio. Hii si kitu ya ukweli. Guys, msijali, don't worry about that. People will trade, people will talk, people will say tunasim, people will say a lot of things, but let overlook that and move together. Mimi hata nashukuru hata timu yelo hakuwa ananiblock, nilikuwa napita hapa kwa Mwakio ananiokotea tu juu juu. Makena umekuja karibu. I thank God for you people and I'm happy for, yeah, I'm happy for you, Auntie Mwakio.
Ungeweka hiyo chekesha.
I'm very, very happy for you. Acha tu maintain peace, acha tupendane guys. Msiangalie matusi yenye tutarushiwa huko nje, of which tuna expect at the end of it all kutakuwa na recording, kutakuwa na lot of things trading. Diana Koko Mwakio and all that thing will start trading. But I napenda vyenye Diana ameamua peace and the way Diaz said that let us have peace, hata sisi we find that space in us to have peace. Kitu moja, ukitaka amani usikuje kama vyenye Pesha anakuja na kuulizana mbona ulinifanyia, mbona ulinifanyia. Ukitaka peace unakujanga unasema okay, Makena nilikukosea hivi na hivi na hivi, can you find it to forgive me? Si mambo na nianze kukuuliza mbona ulinifanya. Okay, I forgiven you. If I'm not ready nikwambie saa hii siko ready, but I thank God for auntie amekubali alikosea, Dia amekubali pia alikosea, and they are forgiven each other. Si mambo na kuanza kuvurutana. The moment you people you start argument, mbona ulinifanyia, mbona nilikufanyia, hakuna peace hapo, hamjakuja kusameana. I'm sure hakuna kusameana hapo, but ukiamua kusameana na mwenzako usikuje kumuuliza maswali, mwambie najua nilikukosea na ulinikosea, but naomba kama unaweza find it to forgive me. Na hivyo ndo msamaha inaanza, si tuanze kurundia yale yenye tuliambiana ile wakati tulikuwa tumekosana. Amuoni hiyo ni kurudi nyuma. That is going back. So guys, I'm happy for you. Today is a very happy Sunday for Team Yellow. And it is so nice for Team Bipolar to be here with the Team Yellow today. And I hope the friendship will still continue being strong and strong and stronger. Otherwise, thank you so much, Auntie.
Thank you, thank you guys. Thank you, thank you. Thank you, Makena.
Okay, so hey Team Yellow, Mwakio, my little sister, nimekuja kama big brother hapa leo. I'm very happy. I'm very, very happy. You know, seeing people make peace. Ni vizuri majamanini. This is a good thing, yo. So, hongera Team Yellow, hongera Team White. Wow, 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 wow. This is a big feat. So, I'm very happy, yo, to see this. Lakini sasa Diana Ross, I hope you're doing good, yo. Sijui ni good morning, good night huko kwenu. Eh? Diana. Nasikizwa, si ndio? I hope you can hear me. Si network yangu imepotea.
Yeah, audible.
Diana, I want to say I hope this is genuine. Please, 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 I hope this is genuine. This hawa ndugu zangu si kitu kidogo, yani it takes a really big a big person to accept peace after all that. So please, I just hope this is genuine and it is a way. Najua huwa mnazungumzia mental illness na bipolar, I know, and all that. It's a way of kuheal. So big ups to you also. Na please, I hope this is genuine because hey, mimi kama ndugu big brother hapa Diana Ross na bipolar wewe, I hope it's genuine majamanini, please. Hiyo tu ndo nasema hapo sasa. Tuendelee ku make peace and this is TikTok. Ni sisi tu, hakuna wengine. Tutapigana leo na kesho tutarudiana kama kawaida. So yo, kama Diana Ross alinibatiza jina Baby Jesus Watemu, nasema hongera kwenu. Big ups my little sister Mwakio, big ups my big brother Boscan na Meru Pretty. It takes so Diana, please, I hope mechukua hii mkono as a, najua bado hujani block huko kwa kuwa napitia pitia, but these days nita comment basi, sawa na sisi pia hiyo iishe. Sijui kama imeeleweka ama naona amemute, ataka hata ku unmute. Diana we, imagine leo nakuita Diana Ross Okello.
Anakucheka huko kwa background.
Ndo nakwambia mimi leo nimepanda hapa kama big brother. Please, I hope this is genuine. Hiyo tu. These people are amazing and if you really get to know them,
But let me tell you something, Farid, my big brother. Umesema nimuite big brother na wewe nakubeba kwa mgongo na leso kwenda.
hakuna kama wao.
Acha niwaambie kitu. Unaona kwa nini naweza kusema Diana aliyefika mahali. Unajua kila mtu anafikaga mahali anachoka. Farid. Sometimes unajua hizi vita zilipigana zikapigana tukaenda tukakanyagana tukakanyagana. Lakini sometimes ukipata tu time ya kujiita mkutano, unajua kuna ile unaambiwa hebu jiite mkutano ujiongeleshe wewe.
Yes. Mi naelewa, naelewa Mwakio.
You see, like for instance, our sister aliamka asubuhi ameshanunua vitu vyake vya kwenda kufanya kazi, then ukasikiaje mtu ameenda. So you can imagine unabebana na hizo vitu zote. Ni afadhali uende na dhambi ndogo bwana mbinguni, ai kubebana na watu wenye ambao hata mtawahi meet, unabeba migongoni.
And it's a path to healing. Diana, we've been seeing you, yes, tunakuwatch, tunakufata, yes, kidogo. You know, mental illness is a big thing. People might be smiling hapa, lakini you know, and this is a path to illness, yo. So nakuombea na wewe pia Diana Ross. Big ups to you also. Lakini mi sipendi kuita hiyo team bipolar, but big ups to your team also, yo.
Yeah.
Thank you so much for accepting this. Na narudia tena, I hope this is genuine. Hiyo tu, asanteni sana. Thank you so much, my people. To peace, to peace. Napesh, you can't force peace. Time heals all wounds, and with time, I think kila kitu itafanyika yenyewe. You don't need to force anything, you know? Hiyo tu ndo nilikuwa nataka kusema. Haya. Baby Jesus Watemu.
Haya, TikTok depression and alafu unaona Nani Anita unataka kupanda?
Thank you so much, Auntie Mwakio, Diana Rose na wengine wote nimewasalamia, nimesema habari ya penye muko. Si tuko hapa kama mabloka, nimekuja kupresent mabloka. Sisi ndio tunatembezanga umbea na tunasambaza maneno, lakini hiyo ni kawaida. Unajua tu news ni news tu, inakwanga na fake na real. Lakini kitu yenye nimefurahia, nilikuwa ninaanza kufikiria vile baba amekufa, tukalia tukaomboleza, tunakaanga TikTok kila mara tunakosana. 2027 itakuwaje? Sawa, nimefurahi sana vile Diana ameanza kunini kusambaza maneno ya peace na watu kama Mwakio, na ninyi ni TikTokers wakubwa. You know, TikTokers wakubwa wakishikana, watu hapo chini wanashikana. For me, I'm so much humbled and very happy that saizi tunasikia vile watu wanasema nisamee kama nilikukosea, nimekusamea, nini inaendelea. Hata pia sisi wengine tunasema mtusamee kama tumewakosea, na pia sisi tumewasamea. Lakini kama sisi mabloka, msitunyume news, unajua mpaka muongezeko kachai kidogo. Si bado tutaendelea tu kurekodi na kupost. Ya peace tuna record tuna post, ya vita tuna record tuna post. Otherwise mimi napenda kila mtu, sinanga chuki na mtu. I'm very harmless. Ni mdomo tu kidogo kidogo, lakini it is a harmless voice. Thank you. Mbarikiwe.
We TikTok depression hapo sasa umesema. Na I want to add kitu kidogo. Yani I have this feeling, you know ile TikTok ya kitambo when we were all united. It's coming back guys, it's coming back. Twende nalo yo. Peace TB.
TB. Aya, mjukuu wa nyanya, chukua maiki.
Mjukuu na wewe vile ulinikanyaga juzi.
Mimi mwanzo I am feeling, mimi mwanzo I'm feeling so so emotional.
Hawa
I say guys, naomba mnisamehe yoyote yule mwenye ambaye nilimkosea.
usilie, usilie Anita.
Cheke, post unachekea nini sasa?
Anita usilie. We just, yeah, just
Anita is emotional, wacha hizo.
Mimi tena yeyote yule kuanzia ndani ya mioyo yenu jamani, forgive me. Saa zingine hii kupigana na watu kila siku si vizuri kabisa. Laana zingine tunajitafutia sisi wenyewe. Naomba Mwakio msamaha, alinitukana nikamtukana, I forgive you with my heart. Diana Rose, Kikie, Tifi, Faridi, juzi nilikuita Jesus wa TikTok, forgive me kakangu.
I forgive you Anita. Una hata sikujibu, naelewa.
Haya ni maneno tu ya TikTok.
You are forgiven yo. Usilie, usilie yo.
I am so happy guys. Everybody forgive me here. Please. Hata Sakina namwona anazumu hii live, forgive me. Haukuja kwa birthday yangu ndo maana nikakasirika na wewe, na nilikuwa nakuita kama dada yangu, iliniuma ndo maana nikakuchamba, lakini naomba unisamehe. Mnanijua from Facebook guys, mimi huwa nachambaga tu but wanaombaga kila mtu msamaha mwenye ambaye nimemkosea. Forgive me, niko mbele ya miguu yenu, forgive me. Asanteni, na sitachamba tena mtu.
Yeah, thank you, sister.
Koma twataka chai. If they need to be chambwa chamba Anita, koma twataka chai.
Let me tell you something about Anita. Let me tell you something about Anita. Anita wanapendaga ku get emotional very easy, very quickly. Let me say that because ever since Facebook ni mshari, tunamjua ni mshari, lakini kwa msamaha nayo ni mtoto mzuri. Mimi hata nikwambie, naweza keti na huyu Anita na tukakula na nikaenda nikamwachia chakula na nikaenda choo na nikakuja nikaendelea kukula. Unlike mtu mwingine naweza keti naye na nikaenda choo nikakuja na nisikule hiyo chakula. Anita ni mtu mwenye ambaye sisi tumemzoea watu wa Facebook. Hata ndio maana hata Sakina walipokuwa akichambwa na Anita akumpatia hiyo like Hiyo ati attention, eti amkalie chini aanze kumchamba ati vizuri eti da, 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 ah, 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 ah. Hivi yeye tushamzoea sisi. Haezi kubali kuachwa nyuma kwa msamaha. Huyu huyu Anita. So you are forgiven, my love. Sisi tulitukana na kitambo, hata hatujatukana na karibuni. So usiiweke kwa roho, hiyo yetu iliisha kitambo, hata isha GRS. So don't worry, my love. Usijali.
Thank you. Asanteni, asanteni sana.
Nakupenda. Yeah.
Lakini mimi ndo mjukuu wenu wa nyanya kupeperuka.
Wewe ni mjukuu wa nyanya.
Mi nashuka sasa hivi niko na happy, nitaenda kwa unblock watu wote wale nilikuwa nimewablock wote, nita unblock ndo niwe wajue pia nimesafisha moyo wangu na wao. Asanteni sana.
Thank you, Anita. Thank you, Silie. Nenda ukunywe maji.
Wacha nishuke.
Thank you, baby girl. Nani mwingine naona iko kwa comment section, Mama Keotis.
Mwakio, wacha mimi niende.
Ah, koma.
Thank you. I'm so grateful.
Diana.
Thank you so much. I
Diana, yani utaki ku.
take a little bit of rest before tuanze tena mchana, if it's okay with you.
Okay, darling.
Yeah, thank you everybody.
Thank you so much.
Diana, before you leave, Diana, before you leave, please accept my apology as a blogger.
Yeah.
Kindly do accept my apologies. And henceforth, I will change now my captions. I will now start changing my captions from now. And I want to appreciate Team Yellow for the good work you've done. It is not easy. Msamaha hutoka ndani ya roho and it is not being forced. So ni vizuri sana watu kuishi ndani ya msamaha. I hope, Diana, you have accepted my apology.
Thank you. A good apology should also include you removing the bad posts.
Welcome. I did. Do you know what, Diana?
Oh, thank you.
Please, Nani Farid kidogo. I removed all the bad posts through the request of Nelly. That is when I removed all those bad posts. Kitambo sana, not even now.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you very much. Thank you. I appreciate that.
Welcome. Welcome.
Okay. Hiya, guys.
Napenda hii sauti, sauti 33.
Thank you so, so much. So thank you. I will see you guys. Tutakutana kwa streets. Thank you.
Aya Diana, again nakukumbusha, hope is genuine. Napenda hii sauti number 8. Twende nalo.
Farid, stop it. Stop it, Farid. Out, bro. No, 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 no. Now you're too much. And too much of something is poison. Kama mtu, kwani mmemwangusha? Kama mtu hataki kubelieve, asibelieve. We don't even give a fuck. We are not kids, Farid. Stop it, bro. I don't like it. Please. Kindly. If you have problem with her, just face her and tell her kenye kinakusumbua kwa moyo wako. Don't just say, oh, sijui nini. Ah, tumekataa kupakwa mavi. Ah, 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 ah. And ask Team Yellow, if we mean it, we mean it. Na sisi hatupangwingwi. Yes, sisi tuko kivyetu by the way. Hatuko na ati chama ya mtu yoyote. Sisi tukimeamua kitu tumeamua. So even us, we are not even questioning it at if it's genuine or it's not genuine. Hell to the no, Farid. No, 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 no. Hapo mimi na hatuwezi patana. Kweli kabisa. Ya kwanza umesema but umerudia ukarudia ukarudia ukarudia. Stop it. I don't like it.
Yeah, you are doing good, auntie. Hata unaona mimi guys, mmeniona hapa na nimemute, sijaongea kitu na hamna mahali umesikia nikilazimishwa. Ni uamuzi wa mtu guys. Kama watu hata mimi nataka peace, but hapo kwa apology nimesema nipewe time. Mimi I'm not ready for that yet. But peace nayo mimi I agree with you, auntie, 110%. I want peace. Yeah.
Na Diana, nimesahau kabla hujaondoka, kuna kitu nilikuwa nikuambie. Mtu yote akikuchokoza, mi niko na wewe sambamba, mdomo nao nilipewa. Kwa wale wenye ambao tuja make peace, roho yangu haijaamua bado, na mimi silazimishwangi na mtu. So unajua kama mimi na wewe tuko in bad books, bado tunaendelea hivyo hivyo. Yes, mpaka ile siku Mungu atanituma. Na unajua msamaha inakujaga automatic, ina slide kama slime ama ina slide kama okra water. So wewe ukijua uko na issue na mimi na unachokoza Diana, mimi naingilia hiyo vita bila kuosha mkono. Thank you. Manake sasa we are team. Na yeah, nimesema yes, now I've already said it. Yes. Thank you.
Naweza chukua mic kama ningoje?
Chukua baby girl.
Haya, mi kuna kitu nimeona hapa hivi, kuna mtu ana force issue na
Yaani brother ni unaangusha Zobu hata una aibu, tabia mbaya.
nani ameangusha mtaratara tumpige block ya matako. Anyway, wacha niongee chenye kimenifanya nipande. Kuna watu hapa hivi nimeona hawana akili. What do I mean nikisema hawana akili? Sasa venye watu wameamua ku make peace, they think like we have make peace so that we can attack one common enemy. Watu, we got things to do with our lives, kitu ya kwanza, na kitu ya pili, mimi personally nime make peace kwa sababu mimi sipendi kuzeeka haraka, yani sipendi kuweka vitu mbaya mbaya kwa roho yangu. And we have been that kuanzia kitambo. Nina knows that. Too much of something inakutoanga a lot of aura. Lakini sasa kuna mtu hapa amekuja kibahati mbaya, oh, nimeitwa tu nikakuja, because alikuwa anafikiria tuko hapa kugang against one person, na huyo ni mtu anaitwa Pesh. Pesh, tafadhali, whatever you came here to do, you did it so wrong. Ulikuwa umekuja hapa kutuharibia hewa yetu. Tumeweka udi ya kunukia vizuri huku, sasa tutaki hata majini, hakuna mashetani. Pesh, you have done bad, na siku ingine usifanye kitu kama hiyo, kwa sababu inakuwa inaonyesha watu venye uko mjinga, kwa sababu we umeingia tu hivi ukafikiria tuko kotini. Hatukuwa kotini hapa, kila mtu ameingia akiwa anajua chenye amefanya. Hakuna mtu amelazimishwa kusema ama kufanya chochote. Hakuna mahali watu wamekutana kamkutano wakasema guys, tufungue live tuseme hivi na hivi, na wala hakuna mtu ambaye ameandikiwa messages kwa messenger akaambiwa enda useme hivi na hivi. So mimi nafikiria like if you are on your right mind, ungeangalia useme hawa watu wote hapa ni watu wazima, na kukuja kujaribu kuweka that figure like ni kama tumeshikana kama kigeng fulani tunataka kuwa mtu fulani, no. Na huku kuja hapo ukiwa genuine, you came up here carrying a lot of hatred that I could feel it from the other side of my phone.
Nimesema ametumwa na Kunilicious whether she likes it or not. Na nimesema huyo Kunilicious kama anabisha anikujie because Pesh was asking questions zenye ambazo anaandikiwa kwa inbox, na unajua Kunilicious ndo anashindwa kumface Diana, ameitwa majina yote yale, lakini amenyamaza kimya kinyemi masumbuko. Na nimesema Pesh ametumwa na Kunilicious in capital letters, Kunilicious. Thank you.
Alafu tena kitu ingine, hata kama umetumwa, unajua at least unakuanga na kale kaujanja juu umetumwa ukiwa umepanic, umeingia ukiwa na panic mode, like hata ulikuwa husikii chenye unaulizwa, you were just being asked some like vitu za mtoto mdogo, but wewe ulikuwa unajibu jibu na swali, which like for us it was so weird. Mi najua team Yellow Pesh, hakuna mtu mwenye anakuanga na ubaya na wewe, you know that, but when you start being like that, ukianza kutumika kama tissue, then trust me, nobody would like to be near you. So next time ukipata vitu kama hizi, just sit down, observe, angalia.
Jackie, unajua hivi hivi saizi unajua ameenda kufungua live.
Ukiona
Yaani Pesh ulikuwa unakuja kumbe kutafuta ugomvi.
bora tu asiingilie, sababu
Kumbe ulikuwa unakuja kutafuta ugomvi. I thought you were just wewe unafikiria tukisema apology ni mchezo. We mean it. I don't need that hate in my heart. Sai kuwa sura mbaya na wrinkles kwa sababu za chuki za TikTok.
ni tu chuki za TikTok.
God damn it. Take you damn.
Atena you know, to make the matter worse, yeye alifikiria tuko hapa ati juu tuko hapa kudandia sijui best yake. Maybe alikuwa amefikiria tuko grill, tuna grill enemy yake.
Oh, we
That's what she alikuwa anafikiria tunakuja
unataka kubaki mababy girls milele. Ala.
wewe tena akoma
What's wrong with her?
abaki
Imagine ameenda kufungua ati sasa hii ni nini ya kuaddress? Ah, grow up.
hata hakuna kitu ya kuaddress hapa. Alikuwa tu pang'ang'ana pang'ang'a zake ati wewe si ulinifanyia hivi, wewe si ulinifanyia hivi.
Ati anatu address wild situzumie.
Ah, like for real.
Why
No, it's not a must, guys.
Mwacha rant.
mna zoom nini? Hebu tuendelee. Hai, please. Mnataka negative.
Mwacha rant. Kwa.
Hai.
Mimi sikujua hata kama ako live kwanza. Mimi nimekuja tu
Wale turekodie, tutakuja kumanalyze. World record for us everything. Ehe, continue nani Jackie.
na no, mimi kitu nilikuwa nasema like watu wanafaa kulala, si tu watu wakishikana pamoja. Hapa tuko Facebook where people use to make peace and to unite because they have a common enemy, na hiyo ndio Pesha alikuwa imemleta hapa na hizo nini zake, like she came here for that. Yeye alikuwa amefikiria tuko hapa juu ya kiparangoto kumpiga kiparangoto. On all this conversation it was all about Sisi na Diana Rose and team yake.
Yes, thank you. It was about Team Yellow na Diana Rose.
Na Diana Rose na team yake.
Hiyo mmesikia jina ya mtu mwingine hapo? Team Yellow na Diana Rose.
Yeah. We were not here to,
Ebu as we focus. Si tukisemanga tumefocus, by the way tumefocus. Hatuna hiyo energy na time for real. Like we are grown up. Saa zingine tukue kama watu wazima please. For heaven's sake.
yeah. So yeye amekuja hapa, si umesikia mi the first thing, unajua mimi napendanga sana kusikia every word. Yeah, kila mtu kenyewe anasema, napendanga kusoma katikati ya line. The first thing she said when she landed, she was like, guy, nimeitwa hapa nikajipata niko hapa juu. Umeitwa na nani? Mwenye amekutuma ndiye alikuwa amekuita. When auntie says something, trust me, we've seen that. We know, na ndio maanake
Hakuna mtu hapa hakuna mtu amemsharia ati wacha tumuite aje.
Na wacha niwaulize tu swali rahisi, wanasikia wivu na hii peace ya kazi gani? Kwanza hata nianze kumention one by one wenye ambao wali make peace na walikuwa wanachukiana kama manyoka. By the sina hiyo energy, wacha nikule kwanza, then I will speak and I will mention them. Na ndo wao wa kwanza kuthrow like kurusha mawe, hey, hey, fake peace, fake mikundu yenu. It was about Diana, Team Diana and Team Yellow. Thank you. Nyinyi ni others, spectators. Sawa? It was not about you.
Na ikiuma sana wakaenda wakajitoa kitanzi.
Nyinyi ndo where you are not invited.
Exactly.
Yes.
Nina, you know what? They don't know that
Crushers ndo nyinyi. Thank you.
hawajuangi that ka freedom. Like now mimi naweza enda kwa platform ya hata kama si ya Diana, but Diana kwa hapo, I can go there without feeling any sense of ile kai sasa naingia hapa kufanya nini na usielewani na yeye. They don't know the sweetness of that thing, kwa sababu at the end of the day hapa ni kama merry go round. But sasa kama mtu alikuwa umekuja hapa kujifanya kuwa tumeshikana ati sasa tupige mtu mmoja, shame on you Pesh, na ndio maanake umeenda huko kufungua live kwa sababu ulikuwa unafikiria unaweza kuja hapa kuharibu hewa, ama ulikuwa unafikiria unaweza kuja hapa kum put down Diana Rose saying alikufanyia alikufanyia. Na kusema kweli Diana Rose hajawahi kukutukania wazazi ama watoto. Wewe ndio ulikuwa unamkanyaga ukiwa unamwanika, na ndio maanake alikuwa anakuita T9, alikuwa hakuiti Tina.
Ni kwangu, ngoja nikuulize tu simple question.
T9 ni dogi zile za mbio.
Diana was on her live. Then Boscan opened his live. Then this is what Boscan said. I want to ask apology to one and only Diana Rose. Hata sisi tulimjudge, we didn't. Na akasema kifo cha mwenda zake Digida kilimshtua sana, unaweza kuwa unalala na asubuhi unaamka unaenda zako. So I'm tired of this chuki, na nimeenda kwa nini kwa Diana Rose? Because huyo mwanamke hakuna matusi sijawahi mwambia, lakini they don't talk about Deni Boscan because wanaogopa kutukanwa kama maumbwa koko. Hata mi niko na mdomo bro, but mnaona ya Team Yellow, but this is Team Yellow tupangwingwi. Yes, tunaweza fanya drama nikuongelele wiki mzima.
Mtu asitupange, atupangwi.
Sisi hatupangwi, sisi hatupangwi.
Ai. We we've been here since like forever na bado tuko paka wa leo.
Yeah, I think nini.
Sisi si mmetuona hapa, hamjatuzoea bado.
I think in the high time hata wao watafute tu kitu ya kufanya, yeah. Kama hawataki nini watafute kitu ya kufanya na platform zao, yeah.
Exactly. Then Tesha anamuuliza Diana eti oh, watoto wa Boscan. Why? Boscan mwenyewe ndo alifungua live yake kumuomba Diana Rose msamaha, hataki hiyo chuki. Kwa nini unamuingiza Boscan katika hii swala? Wewe mbona usijiulizie yako mwenyewe? Because unaandikiwa unasoma tu kama zuzu, unaandikiwa unasoma tu kama zuzu.
Mimi nimekataa kuingizwa katika chuki zenye hazina faida, zenye haziendi mahali. Unaingizwa kwa chuki zenye hata hazi make sense. Unatia nuksi kwa maisha yako kwa sababu ya watu wenye hata wajui na utaipatana nao. Sitaki. I refuse to be stupid. He?
Now when I said niliposema kuhusu, wakati nilisema kuhusu like we are not here because we have not like made peace, may also that common enemy ajue kuwa hakuna mtu mwenye ako na time na yeye.
Good decision.
In fact, you've turned to be irrelevant because Diana ndiye alikuwa anaweka hiyo kitu on fire. So please don't feel important ufikirie watu wame
Umemsikia hata ako katika conversation zetu? Nope. Si tumeongea zetu, wao wakitaka waongee zao.
no.
Hai.
Ndo nasema because shortly live itafunguliwa utasikia. Utasikia.
We don't care. Yani amwage mate kama sprinkler. Niko na nyanya hapa nje akuja nini
We mile mate yake imesikia ni nani? You don't love yourself.
Mate ni sumu. Lakini na pole nimechukua mic, ulikuwa unaongea.
Nilikuwa nasema hivyo.
I'm okay, baby.
Mwaka imeisha, mwaka inaisha, bado unabeba na chuki. Mwaka ingine ianze, bado watu huchoka, watu wanachoka. It's high time watu wajue, inafikanga mahali tu nasema wacha iishie hapo na tuanze mwaka mwingine, mambo mapya.
Exactly.
Tumebakisha tu mwezi mmoja.
I'm talking to comment section, the gaslighters. If you feel like umekosa sasa mahali pa kwenda kushangilia na kuchocha na kutia chumvi, ebu mahali huko omba viewers, omba followers, sorry. Na kama umefika 1000, anza vita, anza na Diana. Yes, ama anza na Mwakio, tuende sambamba. Yes, because mi hautanitumia kwa sababu ya kukupatia entertainment. Unanipatiaga nini? Nada. Yes, and wale mnasema eti oh, tunaongea na machungu, shida yenu iko wapi tukiongea na machungu? Kwani mlianza kutupangia jinsi ya kuongea? Ai, hii TikTok naye inaanza. Alafu sasa hiyo mwenye anakuambia unaongea na machungu amejificha kama bangi ya Yugoslavia. Jina lake lenyewe, jina lake la kitambulisho anaitwa Prudence, lakini utamkuta amejiandika no one but you. Sasa alafu huyo ndio mtu anakuwa ai, mi hata nimechoka, nimechoka. Mi naitwa Penina Kimeru Mwakio, this is my fucking names. Sa hiyo Prudence amejificha, anajiandika no one but you, na ndo ametoa maoni over vile hata mimi mwenyewe natoa maoni. Hebeke. Prudence, kazi kwako.
Ai jamani, jamani.
Prudence akiulizwa anasema nini?
Basi mwenyewe yasemaje?
Ah, ah. Enyewe by the way guys, hiyo chuki hata. Si unaona hata we make it a late moment. Aki imagine aki hatuna beef kwa roho. Hiyo ndo sijui mtaiget lini.
Maana majina yangu yote
Nyinyi mnaibeba serious. Na hata mjuani na hao watu. It's never that serious.
Sasa nikwambia kuna watu hao wanaota watu hapa hivi. Nikwambia kuna watu wako na chuki ya moyo mpaka wakianza wanaota watu wa TikTok.
Naanza mpaka kuota na watu wa TikTok. Eh.
Hata alafu nimepata message hapa. Okay, even if you are fighting a common enemy with Diana, what's your problem? Mimi na Diana nimesikia tuungane to fight that common enemy.
Why is that their problem?
What is your problem?
Are they scared? Kwani wamepanic?
Nashangaa. I wonder.
Wamepanic.
Mimi na timu Yellow tumeamua we join forces, we fight the common enemy. What's your problem? Mmeanza kutupangia ama?
Ama ni nani?
Naona kuna mtu mahali amepanic.
Ama ni wivu. Ama ni wivu.
Kwani mmeanza kutupangia?
Unajua, ngoja nikwambie.
Ai.
Ama ni wivu juu tulikuwa unazumiwa everywhere. Ama ni wivu. Unajua watu wanasikia vibaya juu wanafunguaga live zao wanajaribu kutafuta nani alipiga nani. Ama I think ni wivu.
Nakwambia tena time, wache nikwambie baby wangu. Si unajuaga sisi tukitaka kufanyisha watu watu zoom, si unajuaga sisi tunajua all the tactics. Sisi tu, sisi peke yetu hapa Team Yellow.
We know baby.
Si unajuaga tunajuaga the tactics.
Bas. Say no more.
Tutatulia hii wiki. Si tumwamsha dude. Wache tutulie hii wiki. Ngoja next week utaona wakituzoom tena. Na watasahau, watatuzoom.
We are nani? Tunawapea topic.
Sisi ndo directors wa movie. No.
Leo tumewapea full kanda. Yani tumefika the end.
Na vile walienda mpaka kuna walienda na vile walienda kutafuta picha mpaka kwa CBD na angaliana na kwa kina JB wajue nani alipiga picha.
Alafu wewe Diana, wewe Diana, mangumi Diana, wewe Diana, kuna kitu nitakupiga mangumi wewe. If you know you know TVL.
Si vizuri jamani, si vizuri watu wafanye hivyo, Allah hapendi.
Anti, wacheni mi nishuke, nimeingia kazini. Muwe na siku njema.
Haya, you too mtaratara.
Darling, thank you Zubu.
Haya, bye bye Mutaratara. Thank you for being here.
Thank you. We really appreciate on behalf of Kiki and Team Yellow.
Appreciate.
Thank you.
Hello Masai Queen, how are you my darling?
Yaani jamani, yani si mumenifanya bubu. Hey!
Simu yako ndo mbaya na tuboo.
Kai.
Hatuwezi communicate.
Jamani yako ishindwe. Yaani hata nasikia ku unmute lakini nachekesha tu.
Najua mnafikiria hata Osta alilala. Niko.
Najua huko, najua una
Leo umekuwa bonge la host.
Haya,
Makofi zako jipigie please. Clap for yourself. You're doing a good job.
jamani, Masai kuna naomba apande.
Jamani, nilikuwa nishaenda kuchekesha. Hey, notification darling, mambo sweetheart. Panda Masai Queen.
by ilikuwa nipate lion, ni vile tu coins zimekwama mahali.
Today is gonna be lit.
Usijali hata hiyo jamani, umepata.
Mmeniweka big screen.
Mimi am happy for you auntie. Utafika Lion, sawa?
Sawa darling.
Umebakisha ngapi ufike Lion? Ni Kitling. Jamani, mtu wa Kitling moja, mtu apea auntie Kitling moja guys.
Sasa hivi
One Kitling, kitten.
Tapata inshallah. The problem is, guys, let me tell you something.
Inshallah utapata baby.
Sisi tunajulikana as a strong team. And Diana is also a baby girl mute basi. Diana is also a strong team. Sasa hiyo ndo shida. Hapo ndo na wacheni nimwambia tumejikoki. We are ready for you because kuna venye mnataka kutuonyesha eti oh fake peace. Wewe unatuambia fake peace kama nani? Does it even concern you? Does it even concern you?
Okay, ya kwake yenye ni real iko wapi?
Iko wapi ile ya real yenye alifanya yake real?
Yake yenye ni real. Yake iko wapi?
Iko wapi?
Si atuoneshe yake basi.
Eh?
Ama yeye ni kazi yake kwa kusema ama ni leo nani?
We, nani amemvuruta Pesh? Ngoja, mimi sijamvuta.
Ni leo anasema ati ni mbaya, kesho ati ni best yake.
Somebody send mzoom Pesh. Hebu mzumini Kanairo ako kwa Pesh.
Sam, hey baby, don't worry, you are my brother.
Kesho ati ni best yake.
Ebu zoom basi, wacha ni
Because they have, Kanela ameenda kublock watu. Guy. They have common enemy, which is JB. They have common enemy. But I keep saying I don't team up with enemies, ama with people who I don't like to fight an enemy.
This bitch.
Period. Whether you like it, whether you dick it, whether you
And we don't care about it. Oh, hakuna chena.
I don't.
What the fuck? Huyu anatafuta vita sasa, huyu anataka kiumane yake ya Mungu. This woman is
Tumejikoki mpenzi, wacha aongee kwanza.
Sasa, wacha tusikope.
The floor is hers.
Wacha ongee. Yeah, already.
Yeah.
Mngempelekesha akiwa hapa juu, mlimpatia kachance sana.
Anafungua zake anasema I'm a feminist activist.
Si nimemfukuza. Kwani mimi mlikuwa mnamweka mnamwekea nini?
I protect women couplers, women domestic violence.
Mwambie ashuke.
Damaris, Dama, unataka makaratasi wewe nitakuandikia barua urudishwe. One minute. Dama, enda ukalale kunywa maji kuma la msenge. As fake as
We are humans. We ain't perfect, Pesh.
wanasura ningewasomea somea mpaka mkimbie.
We are humans.
Me as one woman army. Yes.
Anatafuta relevance. Thank you, James. This bitch is thinking.
Atuletea mpaka bwana ya Dama ameinama. Hebu ngoja kidogo nikutoe zero. Eh?
Wache nisikize hiyo convo. Wache nibadilishe simu. Nashuka na kuja na hii Android.
Amechapa Dama, amemwandikia mpaka barua arudishwe, ametafuta mpaka mali Dama anaishi. Guys, let's not be this fake. This is me speaking as one woman army.
Inamaanisha nini? Who's fighting you, Pesh?
She needs afro.
Like, what the fuck?
She needs, and she's a coward. Au kuona venye alikosana na JB amekimbia kila mahali? Au kuona wewe? Au kuona amekimbia kila mahali ndio watu wamsaidie kupigana vita zake? Watu si wajinga. There are people who can't fight their fights alone. And that's why she's seeking peace everywhere. Whether you like it or not, that is my stand. Nimesema mimi that is my stand na hakuna mtu atanitoa hapo. Na mimi situmikani kama mjinga.
Nani anamtumia kwani?
Yes. Na sijasema msamaha ni mbaya.
Really?
Mtumia kwa lipi?
Nani alikuwa anamtumia? Yeye amejileta hapa kwa timu yellow.
Nani anamtumia?
Pesh ni timu yellow. Ah, mama piga kelele hizo tumaliza.
Kwani Pesha alianza kukua huku timu yellow pia yeye?
Ulete yaitwaje ile wa Maria, Ken wa Maria ucheze.
Nani
Na if you want war, I am ready. Thank you.
wait a minute. Nina, lakini Pesh, si amekuja kutafuta ugomvi hapa. Juu niliambia
Si yeye ndo amejileta hapa mwenyewe.
Amevutwa na nani?
God
Hakuna mtu amemuita akamsema tafuteni Pesha kuje.
Siwezi hata.
alikuwa anafikiria tunapiga tuko watu wamejoin nini your forces atijua kupiga J back. That's why she was here.
Nobody called for her.
Exactly, she was here to do that. Kama tungekuwa tunatukana kiparangoto angekuwa bado ako hapa, but akapata ni vice versa. That's why she ameenda kujinunua kujitoa.
Exactly. That's the problem.
Yeah. Amekuja hapa kama na genuine intentions za Team Yellow.
Ameulizwa na Diana hivi. Ameambiwa na Diana kwa alikuwa anasema mambo za JB, akaambiwa na Diana, mimi siko ready kufight mtu yote, nimeshamaliza. So hiyo ndio imemkera.
Lakini wakati Diana was fighting JB alikuwa anashangilia shangwe na nderemo. Saizi unapiga nini kelele?
Hiyo ndio ilimleta hapa.
Why is she making noise? Na si yeye ameombwa msamaha. Sisi ndo tunafaa tulalamike, sio yeye.
Na si hata hiyo msamaha si ya
And Pesh, it was not about you. That's why I was like, not about you.
Nashangaa, kwani yeye ni sister ya Diana mdogo?
Guys, hajakasirika ati juu tumeombana msamaha guys, amekasirika kwa sababu she thought like we had gang up to fight Kiparangoto. That's why she came here. That's why amekuja hapa na
No, we are not interested in that. And if that time comes, we shall do it.
What the hell? Sasa anajifanya ametukana, sasa amekuwa juu.
Tutaje tutateta naye, asipotutaja sisi hata hatuna time, tuko na vitu nyingi za kusoma.
Exactly. Na pia tunajua kama ni kukufinya tutakufinya. Hiyo nayo ni ukweli. Kama ni vita unataka hujawahi vita wewe.
Na wivu kwa sababu mumekuta hapa nani wamekuta hapa.
Unamwambia juu ya huyo mtoto anaitwa
Kwani mtu akiambiwa aende alale shida iko wapi? Ulikuwa unataka akae hapa kupatie kiki ndio ukuja umdiscuss vile ameshindwa na ndoa yake? Really? Women, shame on you. Hebu tuone.
Uliona tu Diana make peace na yeye.
Kanairo, anajua umekasirika, you are hurt.
Ah, tuongee tu kweli. Yaani Mwakio aliona tu Diana ndio anaweza make peace na yeye kwa hii TikTok.
I know you are hurt. Ndio maana umesema you block a lot of people. Kanairo, wacha nikwambie, peace is good, but
Kanairo, mimi si bibi yako. Yes.
like make peace wakati kuna common enemy.
Tena usinianze wewe.
Hiyo ndio timing.
Wangemtuma kwa familia yao kwanza, aenda atengeneze peace na familia yake.
Make peace kwanza na kina nani, kina Roy wenye umeshikisha wabako.
Usijaribu kuniambia anything, mimi huwezi ni control.
And I'm not going to say this. Kwanza ningekuwa na sura ndio ningekusomea vizuri. Mimi I'm one
Ambia Diana aka make peace na Roy na yako katikati ya familia za watu.
I say what I say.
Ako ndani ya familia ya Nyako.
Diana, hata ukikuwa kwa Mwakio mimi nitakukanyaga, mimi sikudanganya. Nitapanda juu na nikukanyaga hivi.
Ati Kanairo atakukanyaga
Usidanganywe.
Wewe
auntie.
Diana kudanganya, it was
Akanyange.
ujikanyage na ndio utajua mimi ni nini.
sent to you baby. Achana na nina Kanairo.
Mimi ni Kanairo.
Hey.
Kwani wewe imekuta hiyo life Kanairo?
Yaani umejam kwanza. Unajua wacha nikwambie
No, walai,
wacha tusikize tu. Aki leo ni Sunday, gosh.
Yaani ako na nguvu ya kuunite familia ya watu na hapa kuja kuharibu mzozo, watu wanatatuana mzozo wao.
Oh, alisukumwa to the wall ndo akasema she wanted to unite, but alisukumwa to the wall mpaka akachanganyikiwa akashindwa akasema eti ana unite. Una unite aje familia ya watu wazima?
Sasa angeleta hiyo nguvu ya kuunite hapa.
Badala you unite your own. Hapo nani nilikuwa nasikia kucheka.
Aje nao wote hata wamemshinda yeye miaka. Ana unite nani?
Haya, wacha tuniambie tuzime.
What are you doing in the middle of someone's family for real? Hata kama.
Huyo akwagi na akili sawa, na mimi naonaga Pesh ni zuzu,
World is
Jesus Christ.
ako sawa.
Kuchuro.
Aite dadake Nelly.
Huyo ni Glado namwona kwa hiyo guest.
Yeah.
Eh, Glado amefika.
Wakule peace huko.
Ulisikia interview yake jana kwa Clifford?
Sasa for example guys, huyu Glado hapa venye sasa alikosana na JB pale.
Alikuwa na interview huko.
Sasa ni mwita hapa tuanze kumtukana. Na mimi na Yesu tuko tunaongea. Guys, hiyo ndio kitu yangu inakuanga kwa akili. Like kama tuko tunaongea, hakuna venye tutajoin tuanze kupiga mtu mmoja. Mimi ni hivyo and that stand will stay like that.
To mute kidogo. Unajua it's so annoying this thing.
Yes. Huwa sijui na mtoto
Wajua yeye amezoea zile tabia zao za Facebook, walikuwa wana gang up as friends to fight someone, mtu mmoja. Ngojeni niwaulize, when was the last time hata tumeongeaga kuhusu JB? When was the last time? When was the last time? Wacheni kupeleka narrative za urongo. Even Diana mwenyewe amesema ashamalizana na JB, not unless amtaje. Diana ashaenda shughuli zake. Nyinyi wamama wa Facebook msifikirie wamama wa TikTok wako kama nyinyi wamama wa Facebook. You join forces to fight someone. Hata saa hiyo nikisema nyinyi wote mmejoin hapo, si mnataka kufight Diana? So nyani haoni kundule, mwaona mkundu wa mwenzenu uko ready na una mavi. Wenu umejaa muharo hivi na matishu hivi, lakini hamuoni. Saizi mmejoin forces to fight nani? Diana. Kanairo akiwa hapo, Peshu ukiwa hapo, nani Kunilisha akiwa hapo, Glado akiwa hapo, au wengine sijajua ni kina nani, but you can't see. But kazi ni kwambia mwenzako toa matongo na wewe umejaza hivi na umetoka kuamka. Shame on you. Preach preach what you speak, speak what you preach, preach what you
Yes, yes, but just kugang up because of one person. Whereas huyu mtu angechukua different direction, adili na mwenye amekosea, not ganging up to use each other. Hii team inataka kuuse huyu, huyu anataka use hawa. Genuine there guys, ni unafiki.
Ya uchungu on our behalf.
Ni unafiki.
Huyu na yeye.
People don't want to do the right thing.
Huyu mama si alisema, huyu mama mwenye alitoboa na wewe
walikuwa wanataka kuniseti pale wanamenyeka katika
Huyo anaenda kusolve kwanza shida zake kwa hii dunia.
alisema hataki timu nyingine, sasa yeye amena
Amefuata nini huko?
Ona huu mshenzi mwingine tena.
And I hope amehama kwa single room, manake hata akilipwa rent ya one bedroom hawezi manage. Atakuwa yualia shida kila siku. Angoje Mose Clemo akuja mdinye, labda atakuwa anampatia allowance ya kila mwisho wa mwezi.
Ah, ameenda kunywa more divai.
By the way, let me block her on.
Ashaiba divai. Leo si ni Sunday.
Ameenda kwa manta wake.
Anaitwa nani huyu mwanamke? Sunday lakini hajaenda kanisa. Sasa alikuwa anatudanganya nimeenda kanisa ndo asizoom. Wacheni ni block toka leo by the way. Mimi hata sijamblock. Me, I don't deal with bullshit and filters.
Hata nimeshtuka ile siku ya mchango alifika saa 4 usiku kutoka kanisa. Leo amefika saa 9. Ai.
Kiki jana ulikuwa babe,
Ni kama leo hawakupatiwa divai.
Wanafikanga mapema wewe.
jana alikuwa anauliza maswali, alikuwa anauliza maswali, tulikuwa hapo tunacheka kama hana nini ndio anti haukuwa.
Hey, angalieni namblock alafu namcall. Badala ya kumblock nilikuwa namcall. Block Glado to block. Mimi I don't deal with motherfuckers. Tuendelee. Nilikuwa na
Kwa hivyo leo hajaiba ameiba divai asubuhi.
Fanya drop kwa guest.
Alitukana Mwakio. So inamaanisha wewe venye una make
Auntie,
yeah?
peace huku.
Umemcall, amedrop kwa guest, pengine alikuwa anafikiri unamwambia kitu ameogopa, saa amedrop.
Ah, mimi nimeandika na block.
Kama alikuwa anangoja.
Nimempigia bahati mbaya though.
So ye alikuwa nadhani unampigia umtukane pengine, so kwa amedrop ameogopa.
Oh, chekesha. Mi siwezi ongea na
Unaendea coins umeona kwa Mwakio iko sawa. So unataka kuendea coins kwa Mwakio.
Sasa ako njaa, ache kuambia wengine wako njaa, sasa yeye ako njaa.
Yeah. Wacha kuambia watu wengine wako njaa. Wewe Diana Rose uko njaa na unaendea coins huko kwa Mwakio.
Kanairo, stop it.
Hakuna kitu kingine.
Si ni mtaratara wake ndo
Yes.
Yeah.
amemgift jamani.
Hakuna kitu kingine.
Mbona amemgift mtarara? Mninio Diana, si ni mtaratara?
Her person, her person.
Watu wake.
Jana she was a
Hata sisi ndo tumekuja tumepata gift kutoka kwa watu wake.
Okay, hiyo sikuona hiyo ya jana. Hata mi I don't watch her unless anazumiwa mali ndo namchungulianga.
Ndio tabia.
Unaona?
Mimi hata mpaka nasikia nimechoka.
But anatusi kila mtu.
Na hizi vita za kitoto. Mimi sitaki vita, nimekataa.
The peace is fake, guys.
Mimi nimetoka kwa kisu, Mwenyezi Mungu amenipa life, alafu eti nianze kupigana na watu.
Yeah. Hiyo ndo nataka kuambia. Hiyo peace fake kabisa.
Oh.
And iko kwa wrong timing.
Mi
Yes.
Ngoja nitoe order, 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 order,
sijisikii na hiyo energy by the way.
Waangamize mtu mmoja.
order, order. Order, order, order. Kama unajua unaona niko okay with the Diana Rose and you're my friend and you don't feel like it, please just delete yourself. Delete my number. Delete my number. Delete my number. Delete my number. Thank you. Mungu atanipatia wengine. Thank you. Nimemaliza. Mpenzi wa Uchot, now you are reading the same.
Namesake, inner peace is more important than any of those things. Wachana na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.